Nono, ushindi ambao wana Simba wengi wanafurahia katika uwanja huu. Labda tuzungumze upande wenu nyie viongozi.
Kwanza tunashukuru kwamba mechi tumecheza na tumepata ushindi, lakini zaidi ya hapo timu imeperform, tumeweza kupata matokeo, wachezaji wamejituma, wameweza kuipa matokeo timu. Lakini zaidi ya hapo tunawashukuru sana washabiki na wapenzi wa Simba ambao wamekuwa wakiendelea kuiunga mkono timu yao, pamoja ya kuwa ligi inaelekea kuwa ukingoni na kwa msimu huu hatukuwa na matokeo mazuri sana kwenye ligi, lakini tunawashukuru sana kwa kujitokeza kwao na kuendelea kuiunga mkono timu yao.
Bwalya anaondoka, na pengine mipango gani ya kusajili mchezaji wa aina ya Bwalya ambaye anaweza akaja kuziba pengo lake,
Sisi tuna uweledi mkubwa sana kwenye masuala yanayohusu uendeshaji wa timu na usajili na kadhalika. Kwa hiyo tulitoa taarifa awali kwamba kila tutakapokuwa tunamsajili mchezaji tutatoa taarifa, na tunafuata taratibu zilizopo kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu na za kimataifa. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Mwenyekiti, inasemekana Chama yupo Simba kwa mkopo, labda kwa hili na mkataba wake unahitimishwa tarehe 26 mwezi huu, labda hili watoe hofu mashabiki wa Simba pamoja na Watanzania kiujumla ambao walihoji kwamba Chama yuko Simba kwa mkopo,
Hiyo inasemekana na nani? Mimi sijui chanzo cha hiyo, na kwa kuwa taarifa hiyo ndo kwanza naisikia kutoka kwako, ni vizuri ukawasiliana na hicho chanzo kukwambia kwamba Chama ameletwa kwa mkopo. Chama ni mchezaji aliyekuwepo Simba akauzwa kwenda RS Berkane, na kuna makubaliano ambayo tumeyafanya na tumeyakamilisha, na Chama anaendelea kuichezea Simba. Sasa hiyo ya mkopo ndo kwanza naisikia huko kunakosemekana, ndo inatakiwa wewe ufuatilie.
lakini hamjaridhishwa na mwendo wake kwa msimu huu.
Hiyo unasema wewe habari ya kutokuridhishwa au kuridhishwa, mimi sijawahi kusema au kiongozi yoyote wa Simba. Chama amekuja, alikuwa na injuries ambazo anapata recovery, anaendelea kupata matibabu. Hilo ndio jambo kubwa lililokuwepo, hamna zaidi ya hapo.
na kwamba labda pengine mnaweza mkaachana naye vipi? Hizo taarifa zipoje?
Sasa hiyo ni taarifa inayohusu usajili, na kama nilivyosema tutakapokuwa tayari tutatoa, lakini kwa sasa hivi Chama ni mchezaji wa Simba na hakuna jambo lolote zaidi ya hayo ninayosema mimi.
Kwa sasa hivi Simba mnafanya usajili, mmemtambulisha Moses Phiri, labda ni matakwa ya nani kwa sasa hivi? Simba haina kocha, kuna matakwa ya Matola au kocha anayekuja huko?
Sasa ukitaka kuelewa nini ambacho Simba inafanya ni kwamba coach kabla hajaondoka Pablo alitoa mapendekezo na alileta taarifa yake kuhusu mwenendo wa timu kabla msimu kumalizika, na hivyo ndivyo ambavyo inafanyika. Kwa hiyo taarifa ile ipo na inafanyiwa kazi.
Kwa hiyo wachezaji wanasajiliwa kulingana na ripoti ya Pablo, si kocha mpya anayekuja.
Sasa niseme tu kwamba sisi tunaangalia eneo gani ambalo lina mapungufu kwa mujibu wa mapendekezo yake, na huyu kocha ambaye anakuja tayari tumekuwa tunashauriana naye na tunaendelea kufanya hivyo.
Mwenyekiti, kuna taarifa kuhusiana na Matola, mkataba wake uko mwishoni na amekuwa ni kocha yuko kwa muda mrefu, amekuwa anakava kwa kama kocha msaidizi, wakati mwingine kama mbadala wa makocha anapoondoka. Huo mpango ukoje kwa kuendelea naye?
Sina uhakika na taarifa hizo, kwa hiyo nadhani ni vizuri ukawasiliana na chanzo cha taarifa yako, lakini Matola ni mtumishi wa Simba akiwa kwenye benchi la ufundi na yuko hivyo.
Amebakiza mkataba miaka mingapi au muda gani?
Mkataba ni baina ya Simba na Matola, kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kuwa consumed na public pale ambapo sio lazima.
Kuna wachezaji kadhaa ambao wamemaliza mikataba yao na paka sasa hivi bado wanatembea na mikataba ya Simba mikononi. Aishi Manula tunaona juzi, tunaona jana, bado kuna Mzamiru Yassin na bado kuna wachezaji wengine ambao bado wana mikataba ya Simba mikononi. Mmejizatiti vipi kuhakikisha bado mnaendelea kuwa nao?
Nini tafsiri ya kuwa na mkataba mkononi?
Mmewapa mikataba, wamekwenda kuisoma, still bado hawajasign.
Sasa hiyo ni taarifa ulionayo wewe, mimi sina. Kama kuna mchezaji ambaye amepewa mkataba aende akausome, hiyo sijui.
Vipi kuhusu Aishi Manula?
Taarifa ilishatolewa kwamba Aishi Manula amesaini mkataba na anaendelea kuwepo Simba, hamna za zaidi.
Mzamiru Yassin?
Taarifa yake itakapokuwa tayari itatolewa.
Na kuhusu Jimson Mwanuke ambaye alisemekana anaweza kutolewa kwa mkopo.
Sasa unajua ninyi mnanilazimisha mimi nijibu speculations. Sio kazi yangu kujibu speculations. Nimekuambia kwamba taarifa zinazohusu usajili wa timu ya Simba tutazitoa pale ambapo tutakuwa tayari. Kwa sasa wachezaji wote wenye mikataba yao na ambao mikataba yao itaongozwa tutatoa taarifa.
Kuna swala la kocha, lini tutegemee kuingia kwa kocha?
Nadhani wiki hii tutatoa taarifa. Tumeshakamilisha taratibu zote. Kwa hiyo tutamtangaza soon.
Tegemee kutoka Afrika au nje ya Afrika?
Tegemea kutoka sehemu yoyote duniani.
Lakini kwa upande wako wewe unatuambiaje? Simba inahitaji kocha wa aina gani kwa sasa hivi?
Atatoka katika sehemu ya dunia, hatatoka kwenye sayari. Atatoka katika sayari hii ya dunia.
Issue ya Bernard Morrison mlisema kwamba ameenda mapumziko. Mapumziko yake yako vipi?
Sasa muulize yeye Morrison, vipi mapumziko?
Lakini taarifa ilitolewa na klabu kuhusu Morrison kwamba yupo mapumziko, taarifa yake itarudi vipi?
Kuhusu yeye aliomba kwenda kushughulika na mambo yake ya familia, akiwa tayari atarudi na Simba itampokea. Mkataba wake bado uko valid.
Kama uongozi mna taarifa yoyote huko aliko sasa hivi?
Mpaka sasa hatuna.
Aliomba barua ya kuachiwa, vipi mmefikia nayo wapi?
Alikuletea wewe?
Aleta Simba.
Mimi sijaiona hiyo barua.
Kwa hiyo kama akileta mko tayari kumwachia?
Alete kwanza. Sasa unavukaje mto kabla hujafikia? Alete kwanza barua.
Lakini vipi, yupo kwenye mipango yenu?
Si mchezaji wa Simba ambaye ana mkataba, kwa hiyo bado yupo.
Si akaenda kwa jirani.
Wanasimba watarajie nini kutoka Simba ijayo?
It's not a game, it's a rich thing.